Bismillahi rahmani rahim. Nini kuhusu msimamo wetu kuhusu huyu shekhe wa Kiwahabi aliotoka Saudia ambaye kwamba alikuja juzi? Ikhwani, tufahamiane kitu kimoja. Kwanza, sisi misimamo yetu ni ile ile. Msalafi yeyote, muwahabi yeyote, mujassim yeyote, ni kama alivyosema Alimamu Nawawi rahimahullahu taala katika Almajmuu ya kwamba watu ambao kwamba wenye kukufurishwa kwa bid'a zao kama mujassima ambao kwamba kwa sasa ndo hao masalafi mawahabi, watu hao haifai kuswali nyuma yao. Kwa hivyo sawa sawa, wahabi huwa au ametoka Makka au ametoka Madina au ametoka Bahrain au ametoka Arabuni au mweupe au mweusi au tajiri au maskini au atakavyokuwa, maadam ni msalaf, maadam ni muwahabi, maadam ni mujassim, msimamo wetu ni ule ule. Wahabi yoyote ni wahabi tu, au mweupe au mweusi, misimamo yetu ni hii, ni mimoja. Hatuna misimamo miwili kwamba kuna misimamo ya wahabi wa hapa Tanzania, tuna misimamo yetu ya mawahabi weupe, kuna misimamo ya mawahabi weusi, kuna misimamo ya mawahabi wenye pesa na maskini. Hatuna hiyo, wote ni mawahabi tu, na fatwa yetu ni ile ile. Haifai kuswali nyuma yao kwa sababu wana fikra ambazo kwamba ulamai wanasema fikra hizo mtu akionazo anakufurishwa kwazo. Kwa sababu gani? Wana fikra ambazo kwamba zenye kupingana na itikadi ya Kiislamu. Wasema Mwenyezi Mungu ana mwili, wasema Mwenyezi Mungu ana viungo. Itikadi hiyo inapingana na itikadi ya Kiislamu ambapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wa kitu chochote. Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Ukisema Mwenyezi Mungu ni mwili kama anavyosema Ibn Taymiyyah na wafuasi wake masalafi, tayari wewe utakuwa umetoka katika itikadi ya Uislamu na bitali itakuwa haifai kuswali nyuma yako. Kwa hivyo fatwa yetu ni ile ile, kuswali nyuma ya muwahabi, kuswali nyuma ya msalafi, awe ni wa hapa au ni wa Maka, haifai. Awe yuko hapa au yuko kule, hata ukienda kule kuswali nyuma yao la yajuz. Msimamo wetu ni ule ule, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamejaribu kuanza kufanya ni kueneza propaganda. Mbona nyinyi misimamo yenu ilikuwa hivi, mbona hivi, mbona. Kwanza sisi misimamo yetu haibebwi na mtu fulani kwamba huyo akifanya kitu ndo anatuwakilisha sote. La, watu wafanya mambo yao kwa ajili ya maslahi yao tu, si kwa ajili ya maslahi yetu, wala hawatuwakilishi. Watu waliokaribisha katika misikiti yao, watu waliofanya nini, hao ni wao na maslahi yao, wana maslahi yao binafsi, hawatuwakilishi sisi. Hili lifahamike, kwa sababu kuna baadhi ya watu wajaribu kuchukua misimamo ya watu fulani alafu waieneza kwamba ndio misimamo ya masufi yote. Nani kakwambia? Nani kakwambia kwamba hao watu waliowakaribisha hao mawahabi kuswalisha katika misikiti yao na kutoa mihadhara kwamba watu wakilisha sisi? Nani kakwambia? Hao watu wajiwakilisha wao, la naatarifu bihim, hatuwatambui sisi. Tuko vizuri sana. Misimamo yetu iko pale pale, misimamo yetu haiendeshwi na watu, misimamo yetu haiendeshwi na maslahi, misimamo yetu haiendeshwi kwamba huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni tajiri, huyu si tajiri, huyu ametoa, huyu hajatoa. Misimamo yetu haiendi hivyo jamaa. Misimamo yetu yaendeshwe kulingana na kawaid. Tuna kanuni maalum ambazo kwamba wametuwekea ulama. Tuko vizuri sana. Kanuni hizo twazitabikisha, twazitumikisha kwa watu wenye fikra hiyo, wawe watakavyokuwa, wawe ni weupe, wawe ni weusi, wawe watoka Arabuni, wawe watoka watakapotoka. Wewe ukiwa muwahabi, ukiwa mtu una fikra ya tajsim, wewe ni kafiri tu. Hata kama ukawa unaswali Maka uko hao ndo watumikia Alkaaba. Sasa kama watumikia Alkaaba vipi? Ndo nini? Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kwa watu wanatumikia Alkaaba pale, watumikia Alkaaba waenda kuhiji uchi pale, wale ndo nini? Kwa hivyo mtu kuwa anatumikia Alkaaba ndo nini? Ndo kashakuwa mtu na itikadi sahihi. Itikadi sahihi ni kitu kingine, kwa sababu ile Alkaaba nani amewapa? Ni Waislamu waliwapa au walienda kupora? Mawahabi Alkaaba wameipora, Makka wameipora, Hijazi wameipora, hawajapewa na Waislamu. Kwa hivyo hii si hoja. Hii si hoja kwamba lakini hao ndo wanaitumikia Maka na Madina, hao ndo nini? Wameipora. Hajarul Aswad ile siliporo miaka mingapi ile iliporo ndio ikarudishwa. Mnajua kwamba Hajarul Aswad ishai kuporo. Kwa hiyo sasa mtu akienda kuipora Maka na Madina, hata kama akiwa muovu, Kwamba kule kuipora Maka na Madina ikawa iko chini ya milki yake, kwamba ndo kashasafika tayari. Ile mtu akaja akapora msikiti akawa anautumikia na uhudumikia, tayari ndo dhambi ya kupora msikiti ishaondoka. Shekhe, jamaa, acheni mambo hizo siasa za majitaka shekhe. Siasa za majitaka hizo shekhe. Angalia masufi hao misimamo yao. Masufi kina nani? Sema angalia kina fulani. Watu wana maslahi yao, watu wana wahakadha. Hatutaki kusema mingi, lakini misimamo yetu ni ile ile. Haifai kuswali nyuma ya mawahabi. Mawahabi, masalafi wao wa Saudia wao watakavyokuwa ni wale wale tu. Misimamo yetu ni ile ile, kanuni zetu ni zile zile. Kwa hivyo musitake kueneza misimamo ya watu fulani mkatubebesha na sisi. Hapana. Sisi hatukubali kabisa. Waliowakaribisha wala mawahabi wakawasalisha ni wao, waliokaribisha wakatoa mihadhara katika misikiti yao ni wao. Kwa hivyo yule wahabi waliokuja na grupu lake kutoka Maka juzi, wale ni mawahabi kama mawahabi wengine. Wale na kina Kasim Mafuta na kina Barahiani kina nani, hawana tofauti. Misimamo yetu kina Kasim Mafuta kina Barahiani na wengine na wao ni msimamo wetu ni huu moja. Hatutofautishi sisi misimamo kwa ajili ya fedha wala kwa ajili ya maslahi. La, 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 la. Hizi katika kanuni za dai analingania watu katika haki, si katika kanuni za Muislamu mwenye istiqama yake. La, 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 la. Watu ambao kwamba wanaoyumba yumba kwa ajili ya maslahi ni wao, si sisi. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.